Mimi naitwa Alex Mkama, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Leo tulikuwa na mazoezi ya pamoja, jeshi la polisi, Bondwa, hii ni klabu ya wanasheria kujitegemea mahakama, pamoja na Jordan University, kwa maana wanaanzisha klabu yao, pamoja na wananchi wengine na watoto kama vile mmeona. Kwa hiyo ni utamaduni wa kwetu wa kufanya mazoezi, kwa sababu tunapenda kuweka vizuri afya zetu na pia kutengeneza afya ya akili ya sisi askari pamoja na raia. Lakini tunatafuta ushirikiano kutoka kwa jamii, tunajishusha kusudi tuweze kupata ule ukaribu na ushirikiano na wananchi kwa ujumla, mwisho wa siku tuweze kupambana vizuri na uhalifu. Kwanza niwatoe wasiwasi kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko kazini, tumeshaanza doria na operation. Lakini nitoe wito tu, tunaomba ushirikiano. Kipindi hiki kweli kuna watu ambao wanatumia nafasi hii kwa ajili ya kutafuta kipato kwa njia ambazo ni haramu, ambazo sio halali. Lakini kupitia vipindi vyetu vya polisi jamii tumeshawahamasisha wananchi na tunaendelea kuhamasisha wananchi watoe taarifa za uhalifu na wahalifu. Matishio yaliyopo kwenye maeneo yao watupe taarifa kwa haraka na sisi tutayafanyia kazi. Lakini wale ambao wamejipanga kufanya uhalifu kipindi hiki, sisi tunawaeleza kwamba sio kipindi sahihi kwao, kwa sababu sisi tangu tulipomaliza uchaguzi tumeendelea na mazoezi na tumeendelea kufanya doria za nguvu na zenye weledi ndani yake kuhakikisha kwamba hakuna tukio ambalo linatokea, na mwisho siku watu wafanye hizi sherehe za mwisho wa mwaka na hizi zingine za kiimani vizuri bila kuwa na madhara yoyote. Lakini nihimize wazazi, malezi kwa watoto. Kumbuka tuko kwenye maadhimisho ya siku 16 ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake pamoja na watoto na hata wanaume. Kwa hiyo kwenye siku hizi tunataka familia ichukue jukumu lake la kuweka malezi kwa watoto kusudi wasikumbwe na matatizo ya ukatili. Ni kipindi hiki ambako watoto wametoka mashuleni, shule zimefunga, wako majumbani. Kwa hiyo ni zamu ya wazazi sasa kufanya malezi na kuangalia mpaka utakapofika muda wa kwenda shuleni watoto warudi wakiwa wako salama. Hatutegemei kuona matukio ya ukatili dhidi ya watoto au dhidi ya wanawake au matukio ya ukatili baina yetu sisi wenyewe. Tunataka amani.
Naitwa Mwansoho Gabriel, ni mwenyekiti wa Bondwa Hiking Club, na kuelekea miaka 63 ya uhuru, sisi wanabondwa kushirikiana na jeshi la polisi na Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Morogoro pamoja na wadau mbalimbali tumeweza kukimbia kilomita 30 pamoja na kutembea kilomita 15 kutia hamasa kwa jamii umuhimu wa mazoezi na afya yetu ili kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Bondwa Hiking Club imezaliwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023. Kwa hiyo tunatimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo siku ya uhuru wa Tanzania na sisi tunakuwa ni kama ni siku yetu ya kuzaliwa. Kwa hiyo leo ni siku muhimu kuelekea tarehe 9 ambayo ni kesho kutwa Jumatatu, na ndio maana tunawashawishi Watanzania. Sasa hivi ukiangalia Watanzania wengi sana vifo vinaongezeka kwa ajili ya ulaji mbaya na kutofanya mazoezi. Mwezi wa 5 Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa alitoa rai kwa Watanzania tufanye mazoezi kwenye taasisi zetu, tuwe na vikundi vya mazoezi, tufanye mazoezi kwa ajili ya kujilinda na magonjwa sio ambukizo. Na leo hii kamanda wa polisi Morogoro atafungua chuo kikuu cha Jordan kinafungua jogging club yao inaitwa Jordan University Jogging Club. Hii ni hamasa kwa kila jamii, kwa kila taasisi kuwa na vikundi vya mazoezi, kufanya mazoezi ili kujikinga na afya zetu na magonjwa yasiyoambukiza na afya ya akili.
Tumefanya mazoezi kwa ajili ya afya, umeona, tumeshow love na wadau, umeona bwana.
Watu muhimu kama nyinyi hamkosaji ya kusema. Wewe lete timetable hiyo.
Na pia napenda sana kumpongeza RPC Bwana Alex Mkama. Kiukweli bwana, katika mkoa wetu wa Morogoro tuna mtu sahihi sana, unaona bwana, na mtu ambaye kwanza anaiweka jamii na polisi kwamba kuna raia wakiona polisi wanakuwa wanaogopa hivi, umeona, lakini afande Alex Mkama anawafanya kwamba askari waonekane ni marafiki, na hata pindi inapotokea matatizo kwa mtaani, basi Mtu yoyote anaweza kwenda kumwambia polisi, bwana, kuna shida sehemu fulani.
Haya, turudi kwenye foleni kama vikorokoro vimeisha, rudi kwenye foleni. Tukae sasa kwa utaratibu, kwa ustaarabu, tupate moja mbili tatu.
Umeona, kikweli nampongeza sana kwa kazi yake kubwa. Hata ukiangalia kwa sasa hivi mkoa wa Morogoro, zamani palikuwa na matukio mengi ya ajabu ajabu, kulikuwa kuna vishandu, watu wanakabwa, watu wa pikipiki wanaujua vibaya vibaya, lakini kwa 90% Afande Alex Mkama sasa bwana amejitahidi sana tena sana, na sisi kama mimi toa kiduku na timu yangu ya chini kiduku ambayo kiongoza meneja yangu Ibrahim Nyange, tunampongeza sana kwa kazi kubwa anaifanya. Ni mtu mmoja ana utu na mtu ambaye mwenye misimamo na mimi pia nimewashukuru sana wana Field Force kwa kushow love na raia, umeona tumeshow love vizuri kiukweli, tumeenjoy, yeah. Kwanza nawaambia wana Morogoro, mazoezi ni afya. Ushaona bwana, ndio maana pia tunashauriwa tufanye sana mazoezi. Ushaona bwana, kwa hiyo wana Morogoro kiujumla tujumuike katika mazoezi mbalimbali tupate kuondoa magonjwa.